Baraka zote tumewaombea. Na moyo siku moja Mungu alishaibariki. Inaanza tembelea mtu gari, siku moja inanikuta Nyawera, inafanya hivi. Jambo papa. Shens. Jambo nani? Wewe hawezi kunisimamia tena na kale kaka kanani? Wewe. Jambo baba. We. Bile bya mnakuwa navyo. Shinjo mamlaka yetu ndio imetupatia, imepatia bili. Tukisema bikuwe binakuwa. Na tukipiga tu magoti hapa tunasema Mungu uretire vyetu. Binaisha. Si unanyamaza? Si wewe unanyamaza pale? Nikamwambia we. Ikaona kama mimi nasema we. Ikasema mimi nikakwambia nani alikufunza hivi? Wewe juu unakuwa na kamtu gari, njoo unaanza kunipita sema jambo jambo hauwezi kusimama tena. Juu mimi si yakuwa na mtu gari njoo unaanza kunidharau wewe. Ingine siku taona wewe ya mwisho. Sema nihurumie baba. Nikasema basi mtoto wangu mimi nakuhurumia, lakini usiongezeke tena. Tunajua na mimi najua. Na niliwafunza kubambia hivi. Hivi mko mnatoka mwa hii mingini, mnatoka hapa Manyantende, Mabuhozi, Makabungo, Mapanzi, mnaenda Muvili. Muwe mnapita kwanza, tunakuwaka na vitabu vyenye vinasema juu ya maisha ya watu. Muwe mnapita kwanza kwetu tuwapatie maseminari. Utaenda korogana na watu huko. So nakuwa Nyawera unatoka hapa, tulishe kuombea Mungu anakupandisha, hauyakuwa na nizamu, unashuka huku chini, kesho utaanza kuvala viatu vya vitakuvunja, vitakuangusha. Kuya kwanza tukutengenezea hapa. Okazio ile. Si mimi niliwaambia mwenzenyu alitoka hapa, mimi namuombea Mungu anaisaidia, inapata Bwana. Bwana anaibeba Finland. Inaenda kuikala pembeni ya mai. Kwa inaangalia mema ya ulimwengu. Inazunguruka iko inaangalia mema ya ulimwengu. Sasa siku moja banapanda na bwana yake banaenda Marenio. Sasa bwana yake yeye alishazoea vile vya kupanda na ascenseur na anaingia kwenye chumba cha mikutano. Sasa kwenye hiyo iliendaka ikapotea. Si mnamjua? Isikie ni habari ya mpya. Njoo mwanaume akaniita seme, baba mchungaji, mtoto wako alipotea. Bilikuwa njoo akaanza kuniambia vile na vile ndio nataka kupanda kurenio lakini alipotea. Haiko haya hili. Si haya ya mzazi pia hili. Lakini kwa sababu ya nini hamuulizake? Muwe mnatuuliza tutawaambia. Kuko kipindi Mungu anaweza kutia amo habiaishia pale. Ungali unahitaji kupata maelekezo, maombi na maongozi ya Mungu kwa kile kitu. La sivyo utaenda kuingia mubyenyi wewe hautaweza. Sibazarau. Amen. Simshika sikia kwa benye bali. Na mie kuko byenye nilijifunzaka. Na kwa byenye ningali najifunza. Kuko byenye siyajua. Na weye ujikaze. Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Lakini wewe sio vipato, unaenda unajifichika, unaenda unajifichika, unaenda unajifichika. Acha bile. Mabilio mu maisha ya kisocial, pauvreté, discrimination, isolement, professionnellement, chômage, sous-emploi. Bile vyote njo maisha mazito ile nilikwambia isizuie wewe kuona gisi unapaswa kuona. Kuko vitu vyenye maisha Inakuwa kina tureserve vyenye hatukuwa tunawazi. Ulikuwa unafikiri kama utakuwa commerçant mkubwa, kesho unakuwa mbeba mizigo. Ulikuwa kunawaza kama utakuwa kabaye, kisha wewe ulishaka zunguruka nyumba za watu ukachoka na madharau inapita kipimo. Wewe ulikuwa unawaza kama utauzaka zako magari, lakini kuma barabara leo njoko naloma malift. Ile ni maisha ya uzito. Lakini nataka nikwambie, usifikiri kama maisha ya muujiza njoo ya James. Huyu anaweza kupata mazito na huyu anapata maisha mazuri. Huyu anaweza kuwa mbele leo na huyu anabakia nyuma. Lakini wewe mwenye unapita mbele leo, usidharau mwenye angali nyuma. Inawezekana wa nyuma anaweza kuwa mbele kesho. Inawezekana mpangai anaweza geuka bayere kesho. Na hapa niko na kuonyesha, niko na kuonyesha vision ya 2025. Kila mtu mwenye alizaraulika, jua heshima yako inakuja.
Amen.
Ninaitangaza hapa kama mtumishi wa Bwana na kama baba yako mwenye mimi nakuingiza mwaka wa 2025, wende utawale, wende utawale, wende utawale, kwenda utawale.
Amen. Amen. Amen.
2025 haiko ya ule tena.
Yesu tusaidie.
2025 haiko ya ule tena. No. 2025 Mungu ameifanya kwa ajili yako. Mungu ametengeneza sasa kwa ajili yako.
Amen.
Ndio maana niliwaambia jana hivi, kuna biti Roho Mtakatifu alitupatia, tunaingia navyo mu 2025. Mwenye haleluya,
Amen.
mwenye alinikatalaka itike asiitike, hata nikubali kesho. Mwenye alikatala kuniita kufete yake, mimi ndamuita kutano za mfululizo.
Amen.
Mwenye aliniima jana, kesho mie ndalisha watoto yake.
Amen.
Na hapa useme amina.
Amen.
Wewe sema amina.
Amen.
Hapa mimi niko na batabiria baraka za 2025. Lakini maisha mazito inaweza kuwa une source de croissance. Ça nous aide à se développer, à croître la foi. Siku utaona mtu iko chini sana, jua ya kwamba iko juu sana. Siku utaona mtu iko nyuma sana, wewe anza kujiambia kama ule mtu anaenda mbele sana. Siku utaona mtu banamtupa, wewe nilikwambia bakakutupa, jikazi ubakie na cohéritier de cohéritier. Amen.
Amen.
Byenyi baba yako na mama yako alikosa, byenyi abakukupatia, kesho Yesu atabikupa.
Amen.
Byenyi mlipigana mnasukumana sukumana na bagra na bapeti frere yako, kuna vingine inalomba kubaachia. Kule kubaachia kunafanya wewe uingie mwabondance, kuna kufanya wewe uingie mubya mingi. Nani anaingia mubya mingi hapa aseme amen?
Amen.
Nani anaingia mubya mingi aseme amen?
Amen. Yesu Bwana.
Huku kushuka na kupungukiwa kunatufanya sisi kuwa bapiltozere muimani. Mtu mwenye amepita muvipindi vizito hawezi kufanana na wewe mwenye uko unakula mayoneze kila siku. Mtu mwenye kwa anapita muvipindi vizito hawezi kuwa sawa na wewe mwenye uko unatembelea magari kila siku. Ule iko grand frere yako, na akivumilia tu, akichunga muda wa Bwana, kesho ule mtu, mimi nakwambia historia yake itatikisa dunia, historia yake itatikisa Bukavu yote, na watu watasema Mungu wa Nyabintu njo Mungu, Mungu wa Chanceline njo Mungu, Mungu wa Edwige njo Mungu, Mungu wa Jean de Dieu njo Mungu.
Amen. Yesu.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hapa kwenye tunasoma anaonesha nguvu na ubwana wake juu ya mambo mbalimbali ya maisha.